Nelson Mwakilembe.
Ya, tuko hapa tumerudi tena.
Ndiyo, tumerudi tena katika ulimwengu huu wa michongo michongo.
Ulimwengu uliojaa vibweka.
Vibweka haviishi, lakini
Ehe.
mimi naomba nifungue kitabu cha Ukuu wa Mwafrika hiki, Chimbuko la Ustaarabu, ukurasa 157.
Mhm. Sawa.
Kwenye kichwa cha habari inasema kwamba unahukumiwa kwa matendo yako mwenyewe, lakini aya ya pili inasema kwamba hakuna kitu chochote kipya chini ya jua.
Mhm. Mhm. Sawa.
Hakuna bahati mbaya wala hakuna bahati nzuri, hakuna jambo lolote linalotokea kwa kujitokea tu, au kwamba limetokea ghafla tu, au kwa bahati mbaya, au just a coincidence.
Mhm. Mhm. Mm.
Kila jambo linalotokea linatokea kwa sababu na lilikuwa limepangwa mahali fulani au mahali ili litokee jambo hilo.
Mhm.
Sasa tukirudi kwenye hoja yetu ya msingi ya kwamba kwenye kile ambacho kinaendelea kwa Umoja wa Ulaya, watu wamevurugwa, watu wamechafukwa Mwakilembe.
Mhm. Yeah. Ndio, ni kweli.
Lakini jambo lingine la msingi ni kwamba chochote ambacho kinatokea barani Ulaya ambacho kinawakumba wazungu sasa hivi, wanateseka, wanahangaika sana wazungu.
Ehe. Ehe. Eh.
Na ndio maana mwanzoni nilisema kwamba Mwakilembe kwamba tumefikia kipindi ambacho sasa wazungu wanabidi washuke, wanaporomoka, utawala wa wazungu umeshaisha.
Ndio.
Na leo kuongea jamaa mmoja anaitwa Minister Louis Farrakhan mwaka 1996 ya kwamba America is the synagogue of Satan, ya kwamba America is falling.
Ndio. Mhm. Mhm.
Na Roma pia Mwakilembe, Roma haikujengwa kwa siku moja, na pia na kuanguka Roma haikuanguka kwa siku moja,
Ndio. Ni kweli.
nichukua zaidi ya miaka 100 mpaka 200 kuanguka kwa Roma.
Mm.
Watu wengi tulikuwa tunaongea, unajua tunaongea utani.
Mhm.
Sasa leo hii wamemchokonyoa Urusi.
Ndio.
Urusi ambaye kwa ndo tegemezi kubwa la chakula kwa Umoja wa Ulaya, tegemezi kubwa kwa mafuta kwa Umoja wa Ulaya, tegemezi kubwa kwa gesi kwa Umoja wa Ulaya, tegemezi kubwa kwa nafaka kwa ujumla na mambo mengine yote.
Mhm. Mm. Mhm.
Sababu wazungu wamekuwa wakipata vitu kwa bei nafuu kutoka Ulaya, kwa wamejenga uchumi wao kwa migongo ya Putin, ya Urusi.
Mm.
Sasa wakamchokonoa. Ndo kauli ile ya kwamba niliongea mwanzo kwamba kwenye moja ya makala yetu, kama wanakumbuka wanazengo, tulishasema kwamba hapa kumwekea vikwazo Urusi ni kuiadhibu dunia.
Ehe. Mhm. Eh. Mhm. Hilo ni ukweli.
Makala yetu tulitoa si mwezi wa 3 Mwakilembe, si mwezi wa 4.
Eh. Eh.
Akasoma Shio amesoma hiyo makala, kumwekea vikwazo Urusi ni kuiadhibu dunia.
Na. Mhm. Kabisa.
Na tukasema hivi, kama makala tumeandika Mwakilembe, nasema kwamba hivi Marekani anavyoingiza mkenge Umoja wa Ulaya,
Eh. Eh, nakumbuka.
anawaingiza mkenge, yani wao hawaelewi, lakini wanaingiza mkenge.
Na tulivyoongea hivyo ninakumbuka vizuri zaidi.
Ndio.
Kuna wale wa Ukraine weusi. Walitupiga vita sana, wakasema nyinyi ni wajinga, hamjui mnachokiongea.
Ndio.
Mtu mpaka anafika mahali kuambia mnabwabwaja, mnaropoka, hamna akili nyinyi, wajinga wakubwa nyinyi.
Ndio.
Yaani tulitukanwa matusi ya kila aina, lakini ashukuriwe Mungu, hatukuacha kuwaelimisha, kwa sababu hatuwezi tukamsikiliza mjinga mmoja anayepinga wakati tuna maelfu ya watu wana IBM na MBM wanaotufuatilia ndugu zetu hawa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tukasema hapana, hatutaacha hizi habari kuzitoa. Hizi habari lazima tuendelee ili watu waepukane na maisha ya michongo michongo.
Ndio. Ndio.
Sasa ndio hii sasa unayosema tunaiangalia hapa, raia sasa wameandamana huko Ufaransa huko kumlazimisha Emmanuel Macron aachie ngazi.
Ndio.
Na nakumbuka mwanzo ilisema vita vina kawaida ya kuondoka na watu. Ulipoongea tu hivyo tukaona waziri mkuu alikuwa ni wa Canada nafikiri.
Kuanzia Canada kule,
Canada, Uingereza, Boris Johnson, alafu yes, Italy kulikuwa
Uingereza, Italy, Gotabaya kule nani wapi Gotabaya huko Sri Lanka,
Sri Lanka, tukaona yes,
na viongozi wengi mawaziri kujiuzuru hapo Uingereza.
umeona.
Ndio.
Lakini mpaka hapo bado watu wakawa hawaelewi. Sasa Kuna habari hapa ya kuwa raia wa Ufaransa wameandamana, wanashinikiza Ufaransa kwanza, jambo la kwanza kujitoa NATO, lakini Emmanuel Macron ajiuzuru na serikali yake kuacha kutoa silaha kwa Ukraine pamoja na kupinga uhaba wa mafuta na gesi nchini Ufaransa.
Ndio. Ndio.
Na habari inaendelea yasema waandamanaji wamekosoa vikwazo vya Umoja wa Ulaya na NATO dhidi ya Urusi wakidai ndio vinawatikisa kiuchumi kwa kuwakosesha nishati za bei nafuu kutoka nchini Urusi, huku gharama za maisha zikipanda na umasikini kuzidi kutamalaki miongoni mwao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hawa ni wazungu, tukumbuke, wanaandamana tu. Halafu huku kuna mweusi mwenzetu yeye anakuambia hapana, Marekani, Marekani taifa kubwa, Urusi ule shetani. Sasa hili ndio naomba sasa uliongelee vizuri zaidi. Mimi napata uchungu sana kwa sababu kama ulivyoongea kwa kuiadhibu Urusi ni kuiadhibu dunia, na ukweli tumeanza kuona hapa sasa hivi.
Ndio.
Angalia, hii ni Ufaransa, watu wameandamana, hawataki Macron, kibaraka huyu, kibaraka mtiifu wa NATO huyu.
Ndio.
Sasa hili sijui unaliongeleaje ongeleaje bwana Mwandagasya?
Mimi niseme wazi ya kwamba ugomvi wako wewe na majirani zako, kama nilivyozungumza mwanzo,
Usituhamishie vitajie.
usio wapita njia. Na siku zote nilisema mwanzo kwamba funika kombe mwanadamu ili apite, na kwapa hili Mwakilembe si halina kidonda. Kwapa hili Mwakilembe kwapa halina kidonda, lakini linanuka.
Ndio.
Sasa wamejichanganya wao wenyewe. Macron ni kibaraka wa Marekani mzuri sana Macron, yani Macron yeye anataka kuiendesha Ufaransa kama Marekani. Ufaransa ni nini? Ufaransa sio nchi ya kujigamba. Ufaransa ni nini Ufaransa? Sababu Ufaransa, yani wao Ufaransa wanategemea Afrika.
Ndio.
Asilimia kubwa ya Ufaransa wanategemea Afrika.
Kweli.
Mataifa zaidi ya 14 Afrika Magharibi. Yaani Ufaransa anakula, yani kushiba kwa Ufaransa ni kama mbwa koko tu. Kwamba asipokuja Afrika Ufaransa na nini? Ufaransa anaendesha nchi yake kwa kukopi na kupesti, yani kama na yeye ni Marekani hivi na nini, yani kiamerika Amerika fulani hivi, yani imekuwa ni ujinga wa muda mrefu sana.
Ndio.
Ukiangalia Ufaransa hii Afrika imeshindwa. Macron watu wanaandamana na hata kushinda kwake Macron. Tulitegemea mwanamama ndio angeshinda ule nini Le Pen.
Yes.
Yule alisema hivi, mkinichagua mimi nitajitoa NATO.
Ndio.
Mpinzani wa Macron, yule mwanamama Le Pen alisema wazi kama mimi mkinichagua nitajitoa nini?
Macron.
NATO.
NATO. Yes.
Nitajitoa Umoja wa Ulaya. Akamwambia mimi mkinichagua nitafanya kazi na Vladimir Putin. Aliongea wazi, lakini watu wajinga wachache wakaona huyu mama anaongea vitu gani gani? Putin. Putin. Kumbe hawakujua kwamba ulimwengu wa sasa hivi ili ukae vizuri, ili uishi vizuri, unamhitaji Putin zaidi.
Usimnunie bosi.
Sasa bosi ananuniwaje? Bosi wanuniwi. Sasa wao wakawa wamesahau kwamba Putin sasa hivi ana tani zaidi ya milioni 150 ya chakula ambayo amevuna yuko ndani.
Ndio.
Utamwambia nini?
Ndio.
Ana akiba mafuta ya kutosha. Utamwambia nini? Ana gesi ya kutosha. Utamwambia nini? Yeye ndo msambazaji wa mbolea ulimwenguni kote.
Ndio.
Utamwambia nini sasa? Yeye ndo yani sasa wale wanakuwa waelewi. Akawaambia jamani wa Ufaransa, ni yule mwanamama wa watu, nichagueni mimi. Mimi naenda kutatua matatizo yote. Mwana Mwakilembe, 40% ya watu wengi wenye kipato cha kati barani Ulaya wote wamerudi kwenye umaskini.
Ndio.
Kwa kwenye umaskini wote.
Ndio.
Maskini wanaongezeka barani Ulaya kwa kasi ya kimbunga.
Ni kweli.
Sio, unaelewa? Ukiangalia pia mfumuko wa bei umefika 8.9%. Mfumuko wa bei unatakiwa usizidi 5% 6%. Ukifika 7, 8, 9, maana mfumuko wa bei, maisha ni magumu mno.
Kabisa.
Sasa Mwakilembe, huyu Macron hajafeli tu kwamba eti kwa sababu ya nini. Na pia vile vile Ufaransa ana uchumi gani wa kushindana na Urusi?
Hapo sasa.
Ana uchumi gani wa kushindana na yani yeye kwamba eti anapeleka yule ana trilioni si mbili. GDP ya Ufaransa ni ana trilioni 2 tu. Usije kwa ujinga wa viongozi wa Afrika.
Ndio.
Ufaransa kitu gani?
Ndio.
Ni mwizi wa dhahabu Mali huko. Ni mwizi wa dhahabu huko. Ni mwizi tu huyu. Unaelewa? Sasa Ufaransa yeye amekuwa yupo anaendesha Marekani alipo na yupo.
Ehe.
Enza kumuondoa Gaddafi alikuwepo Nicolas Sarkozy.
Ndio.
Mwizi mkubwa na amehukumiwa juzi juzi hapa kwa uwizi wa kuiba mali nchini Libya. Sasa kwa ukiangalia wazi Mwakilembe, watu wanaandamana kwa mambo mengi sana.
Sawa.
Ugumu wa maisha umekuwa mgumu. Nani ndio tumwambia hivi, Putin anasema hivi hamwezi nyie itenga, hamwezi tenga Urusi. Aliwaambia wazi.
Ndio.
Wamekaa vikao vyao vya kiuniuni, wakaambia nyie hamwezi tenga Urusi. Mnahangaika, dunia haiwezi ishi bila Urusi. Na ndio ukweli huo, hawawezi. Sasa wao Wafaransa, Uingereza, Ujerumani wanashindana na Marekani ambaye uchumi wake ni mkubwa. Ana trilioni 24 GDP, gross domestic product of America.
Ndio.
Sasa wewe una trilioni 2, naona pia unapiga kelele, Ukraine, una trilioni 2 tu. 2 tu. Unapiga ukunga huku na wewe, unasema na wewe tunataka haki, unalaani Urusi, unamlaani Urusi wewe una nini? Hivi nchi Mwakilembe si Ufaransa, ni vinchi vidogo sana.
Ndio.
Havina kitu. Italy yupo kimya, Ureno yupo kimya. Lakini Ufaransa, Ujerumani, Uingereza hasa imekula kwao kwa gani? Ukiangalia Mwakilembe, taifa la Ufaransa hilo jinsi lilivyo. Huyu Macron ndo mwanzo akajifanya yeye mara yuko upande anapiga anaongea na Urusi.
Ndio.
Sasa hivi akipiga simu anakatiwa.
Putin hapokei.
Anakata wanapokea wana mawaziri huko, ongea na mawaziri huko.
Ehe.
Amekuwa ni mpumbavu.
Ndio.
Tukasema wewe unakuwa mnafiki na Emmanuel Macron is unfit.
Ehe.
No France. Yaani unfit kabisa. Yaani haja qualify. Hana vigezo, hana akili hiyo. Ni kijana mdogo lakini stupid. Mjinga. Yaani baada ya dini ya Ufaransa yeye ana mambo ya foreign issues ni magumu.
Ndio, ndio.
Ukianza kujiingiza kwenye migogoro ya nje ya nchi yako, hutaweza, ni ngumu.
Ehe. Ndio.
Lazima uwe na bajeti kubwa.
Kweli.
Bajeti ya ulinzi ya Marekani ni bilioni 800.
Ehe. Ehe.
Bilioni 800.
800
Ulinzi hiyo.
US dollars.
US dollar. Na matumizi yake ni bilioni 800 na zaidi.
Ehe. Mm.
Sasa wewe unataka naye Ufaransa ni kitu gani? Sasa wale sasa hivi Putin akaona hawa ni wajinga.
Mhm. Mm. Mm.
Bwana Putin ndio engineer wa dunia. Niliwaambia mwanzo, tulikuwa tunaongea mwanzo. Putin ndio masterminds.
Ni kweli.
Ndio anayeongoza dunia kwa sasa. Dunia sasa hivi inaongozwa na Putin. Sio Marekani, Putin.
Kabisa. Ndio.
Mimi mwanzo kwamba Marekani hawezi saidia dunia, hawezi.
Mhm. Mhm.
Hawezi saidia dunia. Sababu ndani ya Marekani kwenyewe kuna shida.
Ndio. Kabisa.
Sasa mamilioni ya watu wameandamana, wanataka Mwakilembe.
Mhm.
Wanataka Ufaransa ijiondoe katika umoja wa NATO, ni umoja ambao huna maana.
Ni kweli.
Ufaransa wanatoa hela nyingi sana kwenye umoja ambao huna maana.
Ehe.
Na wameshajua ukweli ya kwamba na yule mwanamama ule wa Italy ule.
Yeah.
Na ndio maana mmoja niliongea mwanzo kabisa.
Ehe.
Putin ametukumbusha ya kwamba umoja wa sio kitu.
Ndio. Kweli.
Hawana chochote kile. Putin ametukumbusha ya kwamba umoja wa Ulaya kumbe walikuwa wako disorganized, hawana chochote.
Kweli. Ehe.
Huyu anaongea hiki, huyu anaongea kile, huyu anaongea, wamegawanyika.
Ndio.
Sasa maandamano haya, vita vina tabia kuondoka na vichwa vya watu.
Ehe.
Maana ni kwamba tutegemee lazima kiongozi ataondoka tu mkubwa, lazima wawili au watatu, lazima. Vita vya Urusi na Ukraine na Marekani havitaisha hivi hivi mpaka viongozi wawili watatu waondoke madarakani.
Mhm. Mhm. Mm.
Havitaisha hivi hivi.
Ndio. Kwa sababu ni ujinga sana kwa ajili ya akili ya mtu mmoja na watu wachache, viongozi wachache wanasababisha watu wanaanza kupata shida.
Ndio.
Kwa sababu okay, umekuwa ukiongea mara nyingi, nikukumbushe kitu ambacho pia umekuwa ukiongea, tumekuwa tukikiongea hapa IBN.
Ndio.
Marekani alipoivamia Libya aliwekewa vikwazo na nani?
Ndio.
Eh? Marekani alipoenda kuenda Iraki aliwekewa vikwazo na nani?
Ndio.
Alipoivamia Afghanistan nani alimwekea vikwazo?
Ndio.
Marekani alipoivamia Syria nani alimpa vikwazo?
Ndio.
Kitu kile kile ambacho Marekani alikifanya kwenda kuivamia nchi ambayo hata yani, bara ukijaribu kuangalia umbali wa kutoka Marekani au kutoka Ulaya mpaka Libya ni maili maelfu ya nini ya kilomita.
Lakini pale Urusi ameenda kuchukua kilicho cha kwake, lakini bado anasema no, wewe tutakuwekea vikwazo vya kiuchumi hivi na hivi na hivi, na bado kuna watu weusi huko hawana akili kichwani, wanasema Urusi, yani hivi ni vitu ambavyo ni vya ajabu. Sasa viongozi wachache waliokaa ndio wanaosababisha watu kuwe na uhaba wa chakula, kuwe uhaba wa mafuta, uhaba wa gesi, uhaba wa madawa. Watu wachache waliokaa ndio hao sasa ambao sasa wananchi ile wameamua kutumia nguvu ya umma ili huyu bwana aweze kuondoka.
Ndio.
Sasa mimi sielewi na hiki kitu nimekiongea hapa ita demokrasia, si demokrasia ya namna gani?
Demokrasia ya michongo michongo ya uongo, demons class,
Kwa kweli.
Demons class. Sasa Mwakilema ni kwamba
Ehe,
wananchi wao hawataki kujua mambo ya Putin.
ndio,
Wao wanaangalia serikali zao.
yeah,
Wewe wao si Putin amesababisha. Tunakuangalia wewe. Yaani mama, achana mambo ya Putin. Putin hayupo ndani ya Ufaransa.
ndio,
Hayupo ndani si ya Italy wala Ujerumani wala Uingereza.
ehe,
Tunakuangalia wewe ambao uko hapo juu umefanya nini? Umefanya nini kuweza kwamba uchumi uko vizuri?
yes, ehe,
Mambo ya Putin hatutaki, na kama hichi ni Putin na NATO basi ondokeni huko.
ndio,
Kwa lengo la wananchi wasema kwamba kama hichi ni Putin ni NATO.
ehe,
Maana NATO ndo jini ambalo linamaliza umoja wa Ulaya.
kweli,
Jini ambalo linaitafuna Ulaya ni NATO.
ehe, ehe,
Ndio jini ambalo liko pale hilo zengwe ambao Marekani ndio mfadhili mkubwa kuyaingiza mataifa mengine katika migogoro ya kiuchumi ili apige hela.
ehe, mhm,
Kwa hiyo lengo la wale NATO, lengo ni kuuza silaha.
kweli,
Sasa wamesema wanataka wajiondoe NATO, ondokeni NATO, tutaka kusikia mambo habari za NATO, piga chini tukae kama Ufaransa.
mm, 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 ndio,
Kingine, umoja wa Ulaya huo, umoja wa michongo michongo, umeshindwa kusaidia watu wake vizuri, kwa sababu uchumi umeyumba duniani kote, lakini wazungu hawajazoea.
ehe, ndio, mhm, ni kweli, ndio,
Hakuna vita vigumu kama vita vya kiuchumi. Aliongea John Pombe Joseph Magufuli.
Magufuli, yes,
Magufuli alisema hivi, hakuna vita ngumu kama vita vya kiuchumi, Watanzania mniombee.
mm, mhm, mhm,
Sasa vita vya kiuchumi unapigana na Urusi ambaye yeye ndo anakulisha wewe. Sasa amepiga pini bomba la mafuta, kapiga pini mafuta nani gesi, kapiga pini na nafaka, kapiga pini sisi gani gani huko, kidogo tu kidogo tu kidogo tu wanatafutana.
ehe, ehe, ndio, ehe, ndio,
Kwa Putin manake ni kwamba kila goti litapigwa, yaani mbele ya Putin, yaani mbele ya Putin kila goti litafanyaje?
mm, ehe, litapigwa
Litapigwa. Yaani mbele ya Putin kila goti litapigwa.
na kila ulimi utakiri ya kwamba Putin ni bosi wa dunia.
Wanakubali, lazima wakubali tu, umeona, na watamwacha madarakani.
Ehe,
Nitakuja kuzungumzia mpaka na Putin na uchaguzi unafanyika kama sio 2024 uchaguzi unafanyika nchini Urusi,
mhm, mhm,
ambaye yeye kwake ni awamu ya pili sasa kwa katiba mpya, awamu ya pili yeye kwake.
eh, eh, ehe,
Umeona, watamuacha madarakani huyu bwana, sawa, na wataondoka wote.
mm, mm, mhm, mhm,
Historia lazima iandikwe, yani kwamba Putin ashajua, alisema Putin ya kwamba hii sio USSR, mmekosea vibaya, mmetathmini vibaya.
mhm, mm, mm,
Aliwaambia jamani, hii Urusi ya leo ni tofauti, sio USSR, hii ni tofauti sana, imeshajifunza kupitia USSR.
mhm, ndio,
Moja ya slogan ya Vladimir Putin akiwa mdogo, akiwa katika umri wa miaka 16, anasema hivi Putin, maana pia mambo ya judo judo haya samba samba nini.
ehe, eh, eh, ndio,
Putin amekulia katika mitaa ambayo ni mitaa ya wauni.
mm,
Kalinga ni kwa mitaa ya wauni.
mhm,
Ubishi wote Kalinga ni huko.
ndio,
Sasa amekuwa ile mitaa.
mm,
Akajifunza samba nini nini na judo na nini, eh? Sasa amesema hivi Putin akiwa mdogo,
mhm, mhm,
unapopigana na adui yako hakikisha kwamba unapiga ngumi nzito.
ndio, eh, eh,
Yaani umejipanga ngumi na adui yako, ngumi yako ya kwanza must be so heavy and strong.
ehe, mm,
Lazima uwe ngumi nzito kwamba ukimtandika akiamka anaamka anapepesuka.
mhm, eh,
Anaweweseka. Kwa pamoja lao anapepesuka sasa hivi.
eh,
Unaweweseka. Na ni kwamba no sooner no later, 2023 wanaenda kutangaza rasmi recession, kuanguka kwa uchumi wa Umoja wa Ulaya rasmi.
eh, mhm, mm,
Maana sasa hivi wananchi wameandamana, na maandamano yanayofuata ni kutoka mabunge, kuvamia Alisema Bwana Pate kwamba
mm, mm, ndio, ehe, ehe, Ndiyo.
Mwakilembe, the poor will never stop from murdering the rich. Maskini anapochoka anajua kabisa sababu ni hii hapa. Yaani huwezi kumwambia cha kufanya. Kwa hiyo Mwakilembe ni hayo tu. Na maandamano haya ni nani stop.
Ndiyo.
Na huu ni mwezi wa 3. Tangu yameanza mwezi wa 7 wa 8 hivi.
Ndiyo.
Na ataendelea mpaka mwakani, mpaka pale tutakaposhuhudia mabadiliko katika ulimwengu wa kisiasa, mabadiliko ya kiuongozi.
Ndiyo.
Hawamtaki Macron na huyu Mary Elizabeth Truss, huyu waziri mkuu wa Uingereza, huyu hatakaa sana madarakani. Mawaziri wengi wa Uingereza walikaa miaka 3 4 wakaondoka wote.
Ndiyo.
Gordon Brown, David Cameron, Theresa May,
Ndiyo.
Tony Blair, Boris Johnson na kuchekacheka. Sasa hivi amefuata huyu mchupa uliomshinda fisi.
Ndiyo.
Nani atauweza?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo Putin ni mjanja, anawachezea hapo chini, anaelewa kabisa, yeye anacheka tu. Ana miaka 70, ukimwangalia ni kama ana miaka 50. Manake bado anadai.
Kwa ndo huyu unaniambia breakfast yake ni mayai ya kware.
Yule jamaa chakula chake ni tofauti. Ni tofauti sana. Kwanza akiwa anakula kiapo anaombewa mpaka na wachawi. Yaani anakula, yaani yule pale kashindikana. Wazungu wanajaribu kuwaza. Yaani wamehangaika, yaani wanasema wana akili wale. Lakini akili zao sisi zimefika wapi?
Ndio.
Huwezi kuwa unafikiria vita tu. Wewe unafikiria vita tu na wazungu hawataki vita. Na wenyewe vipi si mkae mwazungumze?
Hawataki sasa kuzungumza.
Musk aliwaambia nyinyi hamtamweza huyu bwana. Kama Musk aliongea, mimi ni nani na Mwakilembe tubishe?
Hapo sasa.
Tunabishia Elon Musk.
Tunambishia tajiri wa dunia.
Wa dunia, yaani Mwakilembe mimi nambishia Elon Musk.
Haiwezekani.
Aliwaambia nyie kaeni mzungumze, mimi na wewe nani Mwakilembe tumbishie Elon Musk.
Sisi ni nani bwana?
Hatuna hiyo nguvu. Kwa hiyo Mwakilembe ni wazi kwamba Papa naambia Papa kwa mara ya kwanza mwaka huu tangu uanze hakuwahi kumtaja hadharani Vladimir Putin.
Ndio.
Ila juzi alimtaja. Juzi alimtaja kwamba jamani, hebu kaeni chini myazungumze. Nje hapo kama mmeamua, yani Putin ukiamua moto ni moto. Ukiwa mpole kama anakuwa mpole. Ukimtokona ni moto, yani yeye ukimtokona yeye ni wa moto zaidi. Juzi umepiga daraja, wamelipua daraja lao lile. Kimbembe ambacho kimetokea sasa huko. Kule walikufa watu watatu. Sawa, walikufa watu watatu kwenye daraja. Ameua watu zaidi ya 30 huko.
Ndio.
Juzi na siku 8 kwa 24 tu.
Haya. Haya sasa.
Ukimwaga mboga na tunamwaga nini?
Tunamwaga ugali.
Mwakilembe ni hayo tu.
Mimi ninakushukuru bwana.
Na tutegemea maandamano zaidi. Lakini pia tusahau Mwakilembe kuwakumbusha ndugu zetu kwamba bado kitabu kipo hiki cha Kuwa Mwafrika ambao chimbuko la mambo yote.
Ndio, ndio.
Na humu ndani kuna mambo mengi ambayo tumeyazungumzia. Kama mtu asipofahamu historia yake vizuri, ni rahisi sana kutumikishwa, rahisi sana kupelekeshwa, na pia mwisho kutawaliwa kifikra, kiroho na kiuchumi.
Ndio. Kabisa.
Kwa tunahitaji pia kufanyaje? Kujikomboa kiuchumi na kifikra, tuifahamu pia historia yetu, ili manyang'ao wanapokuja tena mara ya mwisho ndio tumekaa standby.
Yeah. Kweli.
Wanasema malaika akiwa katika kundi la mashetani anakuwa nani Mwakilembe?
Anakuwa shetani.
Anakuwa shetani. Habari ndio imeishia hapo. Asante sana Mwakilembe.
Basi mimi ninakushukuru sana sana ndugu yangu.
Tumeshakwambia kwamba kitabu ni shilingi 25,000 tu,
25,000, yes.
bei ya Mtanzania kabisa. Wapige namba 0762 15 50 25 au 0787